Labda nikianza kwa mfano wa mradi wa SGR, maanake ndio mradi mkubwa tunaotekeleza kwenye nchi yetu. Tunatekeleza mradi wa shilingi trilioni 23, ni mradi ambao hatujawahi kutekeleza nchi yetu tangu tumepata uhuru. Tuseme tangu nchi yetu imezaliwa. Ni fedha nyingi, ni mradi mkubwa. Mradi huu unaendelea vizuri. Wote mnafahamu tumeuweka katika awamu mbili, awamu ya kwanza ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na awamu ya pili itakayotoka Tabora kwenda mpaka Kigoma. Kwenye awamu hii ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, tunakwenda vizuri, ni kama kilomita 300. Hivi ninavyozungumza nanyi tumefikia asilimia 99. Tunaendelea tu kukamilisha kazi ndogo ndogo za kufanya majaribio ya mifumo kwenye maeneo ya vituo, kwenye stations, kwenye reli, kwenye mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano, na pia kuunganisha kipande cha kutoka kuingia bandarini. Kwa hizo ndio kazi ambazo zinaendelea, lakini kwa ujumla wake mradi na wenyewe unakwenda vizuri kwa kipande hiki cha kwanza. Kipande cha pili cha kutoka Morogoro mpaka Makutupora kimefika asilimia 94.7 na chenyewe ujenzi unakwenda vizuri. Hivi ninavyozungumza katika station zote tunaendelea kuweka mifumo pamoja na kukamilisha kazi za ujenzi kwenye maeneo machache yaliyobaki. Lakini kipande pia hiki kinahusisha ujenzi wa makao makuu ya TRC, yani shirika letu la reli TRC pale Dodoma. Tunajenga jengo kubwa na zuri pale, ndio patakuwa makao makuu. Ujenzi wa jengo hili pale Dodoma umefikia asilimia 97.59 na kazi pia zinaendelea za kujenga uzio kwenye baadhi ya maeneo. Kama mtakumbuka, wakati fulani tuliwaeleza kwamba tumepata changamoto kwamba tunatakiwa tujenge uzio kwenye baadhi ya maeneo ili tembo wanapokatiza wasiweze kuingilia kwenye maeneo hayo. Kazi hizo na zenyewe zinaendelea vizuri. Tumefika asilimia 78. Pia tunajenga vituo vya kupozea umeme kwenye maeneo ya njia, kwa sababu tunahitaji kutumia umeme, reli yetu inatumia umeme na yenyewe kazi imefika asilimia 98 na tunatarajia kukamilisha karibuni. Lakini kipande cha tatu cha kutoka Makutupora hadi Tabora kilomita 368, kazi hii imefika asilimia 10.06 na mkandarasi anaendelea na kazi. Tuna kipande cha nne cha kutoka Tabora hadi Isaka kilomita 165 na chenye kiko asilimia 4.1. Mnajua hiyo imeanza mwaka jana tu karibuni. Lakini tuna kipande kile cha tano cha kutoka Mwanza hadi Isaka kilomita 341, ujenzi wake umefika asilimia 37.22 na kazi zinaendelea. Kuna tuta moja tunalijenga pale tumeshafika karibu asilimia 73, kuonesha kwamba kazi inakwenda kwa kasi ile inayotakiwa. Lakini awamu ya pili kama nilivyosema ya kutoka Tabora kwenda mpaka Kigoma kilomita 506, tayari mkandarasi yupo eneo la ujenzi akiendelea na kazi za awali ikiwemo ukusanyaji wa vifaa na ujenzi wa kambi. Pia tunafanya kazi ya kutoa maeneo, kuwalipa fidia wananchi maeneo ya Urambo, Nguruka na Uvinza. Tumeshakamilisha kuwalipa fidia zao ili mkandarasi aweze kuendelea na kazi zake kama kawaida.